Yes, ni Mbagala Zakhem, sehemu ambayo wananchi wameamua kujumuika kwa mara ya kwanza katika kampeni za michuano ya kombe la shirikisho. Anatua hapa TP Englebert Mazembe. Wengi wanasema Mazembe ameyakanyaga. Ni kweli ameyakanyaga. Wacha mimi nizungumze na wananchi wenzangu tujue namna gani ambavyo wamejipanga wenyewe, lakini pia hatujapata matokeo mazuri kule Tunisia, hawajakata morali. Wanakwenda kufanyaje Jumapili hii? Wanakwenda kufanya kitu gani? Kwa sababu leo wameanza kujumuika mapema na wameanza kukata tiketi mapema. Hiyo Jumapili sijui itakuwaje. Mwalimu Yanga, uko vizuri?
Ndugu yangu mzima Lwatani.
Bwana, tujaongea muda mrefu.
Mwanangu tumepoteana. Sasa unaona hii? Mwambie mwandishi, umeona hii?
Alaiki ya watu hiyo.
Umeona like ya watu haya?
Alaiki ya watu hiyo.
Hawa wajaja kwa bahati mbaya. Wanajua ladha ya Yanga katika anavyocheza katika mashindano ya kimataifa. Wanatakiwa kufahamu Alwatan. Timu ambayo yenye ithibati na uwanja wa Mkapa ni Yanga peke yake, ithibati ambayo imethibitishwa.
Yenye ithibati imethibitishwa
Kwa sababu Yanga ndio timu ambayo imeshiriki mashindano ya kimataifa kuliko timu nyingine yoyote.
mara nyingi zaidi.
Mara nyingi zaidi. Hizi hatua 16 bora si makundi tumekaribia mara 9, wengine mara 5. Hizi ambazo tumesema sasa hivi hatua makundi ya shirikisho, sisi ndio tunaongoza mara 3, upande wa pili mara 1, si umeelewa? Sisi ndio timu ambao katika uwanja wa Mkapa ndio tumefunga timu nyingi kuliko timu zozote duniani. Kwa tunaambia rekodi hizo sio mimi.
Hizo rekodi zinasema hivyo. Ithibati inaongea hivyo.
Ithibati inaongea hivyo. Kwa sisi sasa tuna jambo letu Jumapili. Hawa wananchi wanasema shilingi 3000 ni hela soda. Yaani si target yetu Jumapili. Ikishafika saa 4 tunajaza uwanja tunakanyagana. Kwa sababu kwa mujibu wa TFF na bodi ya ligi, timu ambayo inaongoza kwa mashabiki kuingiza ni Yanga ndani ya miaka 4 mfululizo.
Iliyo miaka 4 mfululizo.
Mfululizo hakuna timu ambayo inatushinda Yanga. Sasa tunaenda katika mashindano ya kimataifa. Haya ndio mashindano yetu sisi. Yaani sisi ya mashindano katika nchi hii tumeenda kama bingwa wa ligi kuu, kama bingwa ngao jamii, kama bingwa FA. Hao wengine tuliwabeba katika upande wa pili. Lakini ili kuthibitisha kama sisi ni mabingwa, ni lazima Jumapili pale tukanyagane. Mazembe ameyakanyaga.
Mazembe
Ameyakanyaga. Tuna kisasi nacho kwa sababu mara ya mwisho amekuja Taifa, amempiga mtani goli 1-0. Mara ya mwisho robo finali kampiga mtani goli 4. Sisi mtani ni ndugu yetu. Kwa lazima tumsaidie, lazima tulipi, tutamlipia.
tutalipa, tutamlipia.
Yaani asiwe na wasiwasi kabisa. Na ili CAF tunafahamu wametoa zile tunaita CAF ranking, wametoa zile pale ambazo sasa hivi sisi kuna nafasi ya ngapi? Nafasi ya 4 barani Afrika. Yaani sisi tuko nafasi ya 4 CAF, sio kwa bahati mbaya. Ubora huo tutathibitisha siku ya Jumapili. Mazembe achomoki, apite kokote anapotaka. Jumapili achomoki. Sasa tunaambia wananchi, twendeni uwanja kwa Mkapa, tukaambie kule sisi ni nani katika nchi hii. Na bahati nzuri Dokta, Rais, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameshatoa muongozo.
Hiyo nao ithibati hiyo.
Hiyo ni sibati ujue. Alafu atakiwa ufahamu sisi na mabati na marais. Kama unakumbuka ile chetu chetu ya Morrison, hayati Rais Magufuli yuko madarakani pale, goli 1 bi.
Amewachetua
Unakumbuka ngao jamii tena Mama Samia kwa uwanjani, kwa Mama Samia
mzee wangu. Samahani na kuomba mwananchi mwenzangu. Kaa kwanza hapo usikilize nondo za mamba hapa, alafu utaniambia na wewe Jumapili ule Mazembe tumfanyaje ili mambo yawe mazuri.
Umesikia kwa Mama Samia ametoa sasa sisi. Kwa sisi na bahati na marais. Baada ya mabati ya marais, na rais amesema kila goli milioni ngapi? Na mimi namwambia mama, Ijumaa ndio siku ya mwisho ya kufanya kazi.
Goli milioni 5.
Chukua milioni 15 tuwekee kwenye akaunti yetu kabisa.
Magoli matatu.
Kaka, tunasema magoli tunaenda kutoa kwa sababu sasa Jumatatu, kwa sababu sherehe tunaanza Jumapili.
Ikifika Jumatatu tunaenda kudraw.
Ikishafika saa 3 tunaangalia milioni 15 zipo hazipo. Kama hazipo tafadhaika. Kwa tuingizie mapema milioni 15 zetu. Baada ya kuchukua zile milioni 15 ndio watafahamu kuwa Yanga ni nani. Nataka nikwambie Alwatan na Yanga afahamu timu ambayo imebrand ligi kuu Tanzania bara katika nchi halisi ya Tanzania ni Yanga peke yake.
Peke yake.
Kaka, na hizi ni takwimu ambao kama mtu anabisha tubishane kwa hoja.
Alete data, alete ithibati.
Alete data. Kaka, 2015 na 16 ligi ya Tanzania bara ilikopo nafasi ya 33 katika nchi 56.
Ndio namba hizo unaongea.
Namba hizo, yani mbishane kwa namba. Baada ya Yanga kumpiga Sagada Angola hapa goli 2-0 kule 1-0. Ligi ya Bongo ikatoka nafasi ya 53 mpaka nafasi ya 16. Tukatoa katika viwango 17.
Tumeruka huko tena, sio kutambaa huko ni kupiga msamba hivi.
Tumeruka. Kaka, tumefanya hivi. Kama Diamond hivi. Kaka, unafanya masiala?
Huko tena sio kutambaa wala kutembea.
Unatambaa brother. Baada ya nafasi 17, 16, 17 tukaenda tena kama unakumbuka ya Mwinyi Zahera. Ligi ya Bongo ikabaki nafasi ya 16 barani Afrika. Na Mungo na upande wa pili wakaenda 18 mpaka 21 wakatoa ligi ya Bongo kusema kweli. Kutoka nafasi ya 16 mpaka nafasi ya 12 wameongeza viwango hivi vinne.
Vingapi? 4. Msamba mwingine huo.
Msamba mwingi mwamba sasa mzee baba 2022 baada ya kumtoa Club Africain ligi ya Bongo kutoka nafasi ya 12 mpaka nafasi ya 9. Kwa Yanga akaongeza viwango hivi vitatu. Kwa ukichukua 2015 mpaka mwaka 2023 timu ambayo imechangia ligi kuu Tanzania bara kuwa bora ni Yanga kwa nafasi 20, Simba na Namungo. Hizi nani mwamba katika nchi hii?
Mwalimu mzee kumbe anaongea na simu. Ah, mambo ni mengi tumalize.
Anasikia mzee mwamba.
Mimi namuelewa.
Shikamoo. Uko vizuri?
Marhaba, vipi? Kama kawaida.
Kwanza umependeza sana mzee wangu.
Nashukuru, asante.
Jezi ya njano imekukaa vizuri sana.
Iko safi ya.
Una matumaini gani? Jumapili ndio tunakwenda kuchukua alama tatu, tunasema Wakongo ndio wana alama tatu zetu, ndio tunaanza sisi kombe la shirikisho. Una mtazamo gani kwenye mechi inayofuata?
Mechi inayofuata sisi tuna matarajio makubwa na hatuna wasiwasi juu ya hilo.
Kwa nini hamna wasiwasi? Unajua wananchi, mimi mnanishangaza. Hatujapata matokeo mazuri kule Tunisia kwa Waarabu, lakini wananchi hamna wasiwasi.
Hiyo sio tatizo. Unajua wasiwasi unakuja kulingana na kikosi ulichokuwa nacho.
Yani msikia
Yaani kikosi kama kiko bora, kwa nini uwe na wasiwasi? Kwa sababu hata mkubwa si unateleza, siku nyingine unaanguka, sasa kwamba wewe hujiamini unakokwenda. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida. Kufungwa kwenye mpira ipo, lakini pale unapoona umekosea, maana yake unaporudi unajiweka sawa. Kwa hiyo mimi kwanza nawaamini vijana waliopo sasa hivi, pia kocha wetu namwamini vile vile, kwa sababu ni kocha ambaye yani ukimwacha sasa hivi maana yake jioni tayari anapata timu. Kwa hiyo sasa wewe unakuwa na wasiwasi wa nini?
yeye na Ferguson baba moja mama moja. Sasa Luatani mzee amezungumza vizuri.
Nikushukuru mzee wangu.
Sisi tuna uhakika kitu kimoja. Duniani timu ambayo ina MVP wa 4 duniani ni Yanga peke yake duniani. Yaani PSG na ubora wao na MVP watatu wanao.
Hawana MVP
Wana Messi, sawa, wana Mbappe, sawa na Neymar peke yake. Sisi tuna MVP wa 4, yani Kilibanga la Classroom MVP wa Bongo. Fiston Kalala Mayele MVP wa Kongo. Dr. Khalid Aucho MVP wa Uganda. Aziz Ki Messi mweusi mguu wa kushoto pesa mguu wa kulia dhahabu MVP kutoka Ivory Coast. Wanne duniani. Kaka sisi na unbeaten 49, karne ya 21 ndio tumevunja rekodi peke yetu. Umeelewa sijui? Sisi tuna uhakika na wananchi wanafahamu. Duniani timu ambayo inacheza mpira mzuri sasa hivi duniani. Tuseme ukweli, ukiacha Man City wanafuata ni Yanga. Umeelewa? Barani Afrika timu ambayo yenye performance nzuri kuliko zozote ni Yanga. Yaani ukiacha AS Vita ambayo nafasi ya kwanza, ya pili inafuata nini? Inafuata ya wanafuata Yanga.
Nakuja kukaa hapo, nakuja kukusaidia, nakuomba mara moja, njoo tuzungumze mara moja.
Si umeelewa?
Nakuja kukukia sehemu yako.
Si umeelewa? Kwa sisi tunaenda kwenye mechi ya TP Mazembe.
Nitio dada, nitio dada.
Tunaenda kwenye mechi ya TP Mazembe. Tunaambia wananchi. Tunaita tuambie wananchi. Tuende hii mechi ambayo ni muhimu kuliko mechi yoyote. Hii mechi ndio itathibitisha sisi katika nchi hii, katika ligi kuu Tanzania bara pamoja na CAF. Kwa nini CAF wanatupa nafasi ya 4? Mazembe achomoke. Tuna yani Kilibangala ambao Kongo kwao ni bora. National team hiyo. Una Shabani Juma meneja wa Dawasco.
Salimia kwanza dada.
Dada sasa hizi.
Sasa vipi haya?
Sema shikamoo.
Baba kwema.
Karibu karibu karibu.
Amekuja na kibunda cha kadi.
Dada umekuja na kibunda cha nini?
Chakali.
Cha tiketi. Kwa maana yake unachukua mtoto, unachukua mume, unachukua mjomba. Jumapili wapi? Kwa Mkapa.
Mimi si mama. Mama ndo na jukumu langu hilo.
Ndio.
Wanangu na kazini, kafanyeni kazi, mama anakuja kuchukua tiketi.
Ah, kwa Jumapili uhakika pale.
Kabisa.
Yaani akitoka ibada tu, ambao ni ibada tu, saa 4 tuko uwanjani.
Sawa, tumalizie urudi pale. Niambie kipi kimekuvutia mpaka umekuja na tiketi, kuchukua tiketi nyingi, lakini kipi kinakushawishi hasa uje kwa Mkapa Jumapili?
Kwanza mimi najiamini.
Ndio.
Najiamini timu yangu kubwa, timu yangu na uwezo na haijaniangusha bado. Kifupi sijafeli.
Haujafeli bado.
Nakosaje sasa Jumapili?
Hatujafeli wananchi.
Mimi naama na kijiji changu chote, ndio maana nabunda tiketi pale.
Sawa, nikushukuru, nenda kaendelee na shughuli zako.
Mama, umeona mama? Mama anakuambia ukweli, timu yake, familia yote anaenda nayo.
Familia.
Na hii haiendi kwa bahati mbaya. Haiendi kwa bahati mbaya kwa sababu yani tuseme ukweli, timu ambayo inacheza mpira mzuri katika nchi hii ni Yanga. Yaani una mashabiki wa Yanga, wanachama wote hawa wanaenda kwenye mechi kwa sababu wanajua ladha ya Yanga inapocheza mpira. Yaani hakuna timu yoyote ambayo imekuja katika ardhi ya Tanzania wametumiliki mpira sisi, wao sisi. Hata wale Monster ambao tumecheza nao kule tumewazidi kila kitu, lakini tulikosa bahati. Sasa bahati hiyo ndio Jumapili, siku ya ibada, watu tuko pale. Mazembe achomoki, ameakanyaga mzee.
Nikushukuru mzee wangu.
3000 ya soda, waambie wananchi wakate tiketi.
Bana, mimi sina lingine la ziada na kushukuru sana. Uko unamalizia hapa eh?
Kingine nadhani kuongezea, kuna wapenzi na mashabiki wa timu ya Yanga wanatoka Mozambiki wako 50 wanakuja wanatoka.
Ongezea mzee.
Sasa hivi ndo naongea nao hapa, wapo na Ngulukulu wanakuja
kutoka Msumbiji mpaka Dar es Salaam kuja kumtazama
wilaya na Ngadi, wako 50.
Kunipa hizi taarifa.
Ndo nakwambia taarifa.
Asante sana. Bwana, mimi sina lingine la ziada na kutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata, lakini jua kwamba vituo vya tiketi tayari tumekwisha vitangaza. Pitia mitandao ya kijamii ya Yanga utafahamu pale, lakini kubwa zaidi ni pale makao makuu ya klabu Jangwani. Fika pale ukate tiketi, lakini popote unapoona halaiki ya wana Yanga wanaimba, wanafurahia, wanaanikiza ushindi, fuata hapo kwa sababu kuna tiketi pia zinauzwa siku hiyo. Mimi sina lingine la ziada na kutakia kila laheri. Sisi tunadhaminiwa na haya kampuni kubwa kabisa bwana, hii kampuni na balasha wameweka
Bilioni 1.5 hapa, bilioni 1.5. Kwa maana yake nahitaji ulinzi, tunahitaji ulinzi. Tusitembee hivi kiasala sala.
Sawa, lakini bila kumsahau mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga SportPesa, the main sponsor of this club, pia anakupa odds nzuri pale utakapomaliza kubashiri, unapata kibunda chako kwa wakati sahihi kabisa. Na kama haitoshi, maji ya afya na Jembe Energy ndio vinywaji ambavyo sisi tunatumia ili tuweze kuwa na mamlaka kuzungumza vizuri na sauti ikatoka bila makando kando. Na kama haitoshi, ukitaka vifaa vya michezo, jezi za Yanga, nenda katika maduka ya GSM Sports. Pale utapata vyote na utaenjoy, utafurahi burudani. Anaitwa Fani 255 behind the camera, behind the microphone, naitwa Alwatan.